Karibu Tuzo Online.
Yaliyotokea kule Babati mkoani Manyara yameisha, na kwa hivi sasa unayemtazama hapa mbele yako ni Moses Chasambi Simba Ulaya, ametulia na tabasamu vibaya mno.
Leo tu kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Safari ilikuwa ndefu, tulitoka tukaunganisha tukaenda Tabora, Tabora tukatua Babati Manyara. Namshukuru Mwenyezi Mungu, target ilikuwa tukapate alama 6 kakangu, lakini ndo kama ulivyoona mambo mengine huwa yanawekwa na Mungu vile vile mbele. Ukimtanguliza Mungu, Mungu akikupa kinachokutosheleza basi tumepata alama 4, lakini ndio hivyo, ndo football kakaangu.
Chasambi amekuwa gumzo kweli kweli, ndio maana mimi nimeanza kukuita Moses Chasambi Simba Ulaya.
Mimi nilijua Tuzo Online sasa hivi kaka, watu ndo wanapenda kukimbilia huko, kila unayemuona na kutaja jina hilo, basi kama mimi na fly na nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, naelewa football jinsi iko vipi, na nachotaka tu kuambia hasa wana Simba wenzangu wakae walizingatie ninalotaka kuambia mimi. Mchezo wa mpira una matukio ya kikatili sana kwanza, na ili ufungwe lazima ufanye makosa, na ndio mpira jinsi ulivyo. Unapotaja kuhusu Chasambi ni kijana wetu, na nacho wengi naona tu wanataka kama kumbeza na nini, lakini waelewe kwamba katika Tanzania hii Chasambi umri aliokuwa naye hakuna timu ya aina yoyote yenye mchezaji mwenye umri mdogo kama Chasambi, mwenye uwezo kama ule pale alikuwa nao Chasambi. Na nachotaka kuambia wana Simba zangu, Chasambi jinsi alivyo kama alivyo, ana vitu vyote ujue vya kimpira, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, ana ball speed, ana ball, yani ana vitu vyote vya kwenye football, isipokuwa mistake imetokea na target yake. Unajua kipa yetu sisi Waji na Musa Kamara na ndo anakuwaga mwanzishaji wa ile mipira. Kwa hiyo alipoangalia pale, japo haikuwa rafiki, amemrudishia kama ukampita, ndio ile iliyotokea, ndio football jinsi ilivyo.
Wanasema sawa, unarudisha. Pinpin Kamara ni mtaalamu, Spiderman anatuliza, ndio upige shuti lina kevu.
Yule dogo unajua ana nguvu za miguu. Miguu yake unajua ana nguvu. Katika wachezaji wenye umri mdogo yule mimi namsifia Chasambi ana nguvu za miguu.
Chasambi.
Kwa hata akipiga mashuti yanakuwa eneo ready yule sawa sawa. Kwa hiyo ni mistake tu iliyotokea. Nachotaka tu kuambia hasa wana Simba wenzangu, watu wasitugombanishe na Chasambi wetu. Chasambi ni wetu na Chasambi bado tunaye na Chasambi tutatamba naye. Na mimi siwezi kumwingilia Fadlu David Gadola Mwembamba. Ningekuwa na uwezo wa kupanga kikosi mechi yetu na Prison ningemwanzisha Chasambi, au kama vipi angekuwa hata kwenye benchi, lazima baadaye aingeingia tena. Wasitugombanishe, wasitupigishe shoti na Chasambi wao na Chasambi wetu, na isije ikaonekana kwamba wanataka kutupigisha shoti na Chasambi wetu. Yani wasitugombanishe na Chasambi wetu, kama vile kunigombanisha mimi kutaka kutugombanisha tu.
Kumbe hii ni kupigishwa shoti. Nani anawapigisha shoti?
Wanajijua wenyewe. Mara nyingine jezi sio yake, wameandika si jina lake.
Sasa kumbe umeziona zile?
Nimeona mjomba Chogelo yule kaandika jezi, mjomba Chogelo kaandika jezi huko. Mimi nimeona nini na nini na nini, lakini nachotaka kuambia tu hasa wana Simba zangu, hiyo utajua mwenyewe na sababu yangu si mshamba elewi.
Mjomba Chogele unamaanisha nani kwanza?
Na anachotaka kuambia hasa wana Simba zangu, watu wasitupigishe shoti. Yani sisi bado tuko naye dogo na tunatamba naye. Yani sasa kama unavyoona mimi unigombanishe na mzee wa kanzu nyeupe Amis Kondo, au nigombanishe na ndugu yangu mwenye kauli yake moja kwamba jambo lolote linalokufurahisha usilitangaze, Baba Aziza, unigombanishe naye Mheshimiwa Ridhiwani, hiyo itakuwa tofauti kaka. Kwa situpigishe shoti bwana. Sasa kama unipigishe shoti mimi kwa mzee wa kanzu nyeupe Amis Kondo au na Baba Aziza, yani wasitupigishe shoti kwa kifupi. Sisi tunajielewa, tunaelewa. Unajua kwa kifupi hapa katikati wenzetu starehe wameikosa, burudani wameikosa,
Wenzenu unamaanisha watani.
ndio maana yake
Wametoka kushinda bao 6.
wamekosa burudani ya kimataifa. Kwa wanaangalia wakapumulie wapi, wakadondoke wapi. Kwa kifupi wana hangover, wana hangover, hawajui yani kama wanapepesuka hawajui wakatulie wapi. Watani sisi tunajua kwamba wamo Hata tarehe 20 tunakwenda kuangalia draw ya kupangwa huyu anacheza na nani, wao awamo. Kwa hiyo najua ile hangover ile ya ile kukutana na wale Waarabu, japo mimi kimataifa nakuwa nao, lakini najua kabisa bado ile hangover bado wanaye. Haya, Dogo Chasambi, Dogo Chasambi, proper machine, proper machine. Mistake imefanyika na ndio mistake ya football. Haya, ndio tena hadi kwenye jezi yako tena ukamwandike yeye. Ukitaka kujua kwamba washabugi washapotea ndio ile. Yaani huu ndio ubaya ubwela uliowakuta yani.
Imekuma sana ile kuona kwenye jezi Haji Manara, mashabiki wa Yanga, mwingine kaandika Chasambi Kijili, kuprinti jina la Chasambi kwenye jezi zao.
Nimefurahi umaarufu. Ni moja umaarufu kwa sababu wao wanao ndugu zao, wengine wanao wake zao, wana marafiki zao wa karibu, wameshindwa kuandika mgongoni, lakini wameona Chasambi umri aliokuwa nao na mpira anaocheza, Ukiangalia kama ile assist katoa yeye tukapata goli. Na ukiangalia mchezaji kama Chasambi wao hawana. Wao waulize usipate tabu.
Kumbe hawana kule.
Muwaulize wao kwenye namba kama ile ya Chasambi, mnaye nani Mtanzania mzawa mwenye umri mdogo kama Chasambi nani? Watakwambia hawana. Kwa ukiangalia wao kama wao Chasambi hawana mwenye umri kama ule. Kwa lazima muandike mgongoni kwa jinsi Chasambi anavyocheza football. Na ukiangalia kwa madogodogo janja,
Kwao wana enjoy Chasambi kawafurahisha.
kwa wao binafsi wana enjoy.
Hata lile goli wanasema wameenjoy zaidi.
Ndio maana yake kwa wao binafsi wameenjoy, kwa sababu unajua ukiangalia na kama nilivyokuambia hawajui wao wakapumulie wapi wakachekelee wapi, na ndio maana matokeo yake ndio yani sasa hivi kwa kifupi wao starehe hawana, wanailazimisha starehe, na kama unavyojua furaha sio kicheko. Wanafurahi lakini hata ile cheko yao unaiona kabisa kwamba kimataifa awamo bado ile, na mwezi haujaisha tangu atolewe kimataifa. Kwa akili yao yote ile bado ile wakikaa kama wanaweweseka, yani hata kifumba macho kumbe hatumo.
Rumu.
Alafu ubora wenyewe wametolewa hapa hapa nyumbani. Bado ile yani hawajakaa kisawa, yani wamekuwa kama mtu ambaye kila kifanya hichi anakuwa jua akashikie wapi akashikie wapi.
Hiyo kutokuwemo na ile wenge wenge wakikutana na jambo alilofanya Chasambi afu wamerudi kileleni, lazima wawe na furaha lakini.
Na mimi ndo najua kwamba hapa sio kwamba watakaa milele kileleni.
Aha.
Bro, nachotaka hasa kuambia wana Simba zangu, hasa wakae waelewe, Simba tumebakisha michezo mitatu kutoka nje ya Dar es Salaam. Tutakwenda na Namungo Ruangwa kwa Mheshimiwa Majaliwa. Tutakwenda na Coast uwanja wao wamechagua Arusha kwa ndugu yangu nani Sulu, jamaa mmoja anaitwa Sulu ambaye tulikutana naye Babati. Umeona? Martin Sulu, Martin Sulu wa Babati ambaye tulikutana naye Babati Manyara, naye kwao Arusha. Tutakwenda kule kwa Martin Sulu Arusha. Hiyo tutacheza na Coastal Union. Alafu tutakwenda na Ken Gold Mbeya kwa kina Tununu Tumbombo ulile kako huko.
Mbeya. Mbombo ngako. Akutane na Morrison.
Ndo tunakwenda huko. Mechi hizi tatu za nje, 10 zilizobakia zote tunacheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani KMC, hizo za kumalizia ligi. Sasa huyo anaosema anaongoza ana mechi karibu 10 zote anatoka ndani ya Dar es Salaam. Na sasa ubaya mwingine sasa, kipindi hichi cha mzunguko wa pili sasa hichi, wengi hawataki kushuka daraja. Kila mtu hataki kushuka daraja. Kwa ndio maana anasema pale wamekaa kwa masaa. Pale wamekaa kwa masaa. Kwa kama mimi kwa
Mwanzoni mlikuwa mnasema hivyo wanakaa kwa masaa, lakini sasa hivi imekuwa makazi. Sababu si michezo mshalingana.
makazi, kwa vile ligi si ndio hiyo inachezwa? Ligi si inachezwa? Tombe uzima Tuzo Online. Utakuja mwenyewe kuniambia na mwenyewe utakumbukumbu zangu zitafanyia kazi vizuri sana. Isipokuwa tunachotaka kuambia wana Simba zangu, dua na sala ndo tuendeleze vile vile. Yaani kwenye dua yetu na sala yetu tuendeleze vile vile. Kwa sababu Mwenyezi Mungu jinsi ilivyo, ndio maana utakuta kuna nyakati. Sababu wakae waelewe sasa wana Simba zangu, kitendo cha sisi kwanza kuendelea kimataifa,
Inauma.
hii ni mipango na sisi ya Mungu aliyotuandalia. Wao sio kwamba walikuwa wataki watani nao kwenda kimataifa, isipokuwa wao kimataifa kule hawamo. Sasa sisi Mwenyezi Mungu ametujalia tumekwenda kimataifa. Kwa sasa isiwe hii tena sababu ya kuona kama Mungu kama ametukosea. Hapana, hii yote ni mipango ya Mungu.
Tumeongoza ligi tangu mwaka jana 2024 mpaka na 25. Wao tunajua baada ya hata wiki mbili tatu hazichukui, tutarudi kwenye nafasi yetu huko tukimweka Mungu mbele. Kwa hata zile dua zetu na sala zetu, kama kakangu wa Dodoma najua anakuwa hana raha bado yale matokeo ya sare. Asali ile ndo sare. Je, kama ndo tungefungwa, hii ndo football jinsi ilivyo.
Na watu wanasema kama sare ndo mmechanganyikiwa hivi, mkifungwa
Ndo football. Mimi ndo maana mimi ni muumini sana football. Kwa hiyo unajua football jinsi ilivyo. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Nimeshashuhudia kuna game tunacheza game sisi huwezi kuamini tuko full Masinondo, tuna watu kabisa wa maana, tumecheza na Villa squad. Kaka mpaka penalti tumepata Simba Sports tumekosa. Tumefungwa goli 1-0 na Villa squad.
Hamuamini
Yaani ndo football jinsi ilivyo. Kinachotakiwa na Simba kama tuna swali tuendelee kuswali. Kakangu Juma Katenga Dodoma, endeleze tu ibada. Mlishi Transport endeleze ibada. Said Sefu kaja kutoka Oman, target naye aje Babati Manyara. Anafika Dodoma tu kidogo mambo kidogo akawa yameingiliana. Kwa game hakubatika kuiona, lakini naye alisononeka, lakini akasema ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata ukisoma Mithali kwa Selmani anakuambia kuna nyakati za kukusanya mawe, nyakati za kutupa mawe. Kuna nyakati za kushiba, kuna nyakati za kukaa na njaa. Kuna nyakati za kulia na kuna nyakati za kucheka. Hiyo ndio dunia, ndio dunia ndivyo ilivyo.
Nyi mpo kwenye nyakati gani
Sisi bado tuko kwenye nyakati za furaha. Kaka, hey bro,
sasa hivi? Mmetolewa kileleni
sio kutolewa kileleni. Yaani sisi mwakani tumo ujue. Kimataifa ujue tumo.
mwakani.
Tumo. Na sisi sio kwamba mwakani tutacheza shirikisho. Target yetu sio wana Simba mwakani tucheze klabu bingwa. Nia tunao, uwezo tunao, sababu tunayo.
Si hata ukiwa nafasi ya pili unacheza klabu bingwa.
Ndio target yetu sisi. Iwe
Kwa hiyo mkiwa nafasi ya pili sawa.
na ndio hatuitaki nafasi ya pili. Target yetu ni nafasi ya kwanza na tunataka kunyanyua kwapa.
Target si ligi ya mabingwa.
Ndio maana yake. Target yetu tunyanyue kwapa.
Kwa hiyo sio kwenda tu ligi ya mabingwa na kwapa mnataka.
Ndio target yetu wanasema. Ndio maana yake tunataka tukanyanyue na kwapa. Ndio maana bado tupo nao ngadu kwa ngadu.
Mmemisi.
Hatuachani. Tupo nao walipo tupo. Walipo tupo. Mwisho wa safari. Juzi tu kidogo mwenyewe umeona. Juzi tu hapa. Tumekaa wameanza. Oh, waamuzi sijui nini wameongea hapo. Wako kileleni hapo. Hawaongei tena hapo.
Kwani pasi milioni tuzungumze mpira ile. Simba kweli ampendelewe?
Amna, ndio football na hata ukiangalia amna tunachopendelewa. Uwezo wa Simba Sports bro, hata kama utakuwa mwamuzi kwa pila lile la Simba. Angalia ile mechi ya juzi ya Babati na wale Fountain Gate. Kipa kutoka nje ya nchi anafuatwa kabisa na mwamuzi. Cheza hivi bwana, acha kuchezesha chezesha mipira bro. Kwa timu yetu ya Simba, kama tunacheza na timu ambaye iamue tu kufunguka, isijilazelaze, icheze tu mpira wake, dakika zitimie 90, hakuna timu yote kaka sisi wa kutuzuia. Kwa mimi kama mimi, kwa timu niliokuwa nayo sasa hivi najiamini mno, tofauti na timu niliokuwa nayo miaka mitatu, miwili, minne ya nyuma. Bro, mimi na timu bro. Kwanza ukitaka kujua mimi na timu Tanzania, Kenya, Uganda, si wapi kote, yani jirani Afrika Mashariki na Kati. Wewe Google hata sasa hivi wewe angalia nani yuko kimataifa mpaka sasa hivi kwa upande wetu nani anacheza kimataifa sasa hivi?
Nyama peke yake.
Bro, si masiala. Ukitaka kujua kwamba mashindano ya kimataifa si masiala, wewe muulize jirani yako, wewe umo? Bro, si masiala mimi nakwambia. Wewe muulize jirani yako tu, wewe umo? Sana sana atakwambia jo Chasambi.
Kumbe ukimuuliza we umo?
Chasambi, yani washavurugwa, watakwambia Chasambi, washavurugwa, hawajui wakimbilia wapi.
We umo?
Wakati wakijua kabisa kwamba Chasambi, wakati wakijua kabisa Chasambi sisi ni mchezaji ambaye tunamtegemea na uwezo wa hali ya juu, na nakwambia tunakwenda Afconi.
Kwa hiyo kimbilia cha sana.
Winga tutakayemtegemea Tanzania mwenye umri mdogo Ladack Chasambi. Mimi hiyo ndo nakwambia, weka kichwani kwangu, ndo nakwambia. Piga ua.
Kuna wanasimba wengi sana wanasema hatumtaki, wengine afukuzwe.
Kila mtu na mtazamo wake. Unafikiri watakuwa akili yao nayo sio nzuri. Watakuwa sio watu wa football. Football haiko namna hiyo.
Wanasimba hao wanaosema hivyo kwamba Ladaki afukuzwe.
Bro, mimi sio kwamba mwana Simba tu. Sio mwana Simba tu.
Na kadi unayo.
Sio kwamba mwana Simba, mimi ni mwanachama Simba Sports. Umeona kadi yangu, mwanachama Simba Sports. Umeona? Kwa hiyo unapokuja tuna mikurupuko yako, mchezaji tu afukuzwe.
Football haiko namna, hakuna mpira kama huo. Tunaangalia duniani, mistake watu wanafanya, wanafungwa mabeki wakubwa, wachezaji wakubwa wanafanya makosa ajabu ajabu, lakini ndio football jinsi ilivyo. Ujue ukiwa kwenye football, kama kweli ni mtu wa football, huwezi kuongea kauli kama hiyo. Labda na mwingine anakuwa anaongea kwa hasira tu.
Kile kilichotokea
Na labda hasira baada ya game imetokea. Sasa wewe sikashakwambia leo afukuzwe, mtafute tena sasa, kamuulize leo hii au kesho. Unajua ndio maana jambo lolote kabla hujalifanya fikiria nikishalifanya baadaye kunatokea nini. Lakini mimi kama mimi, unapotamka mtoto mdogo kama yule afukuzwe, mimi sijaafiki.
kwako haiji akilini.
Haiji akilini dogo, mimi namuelewa na anajua mpira na ana utamani. Hata ukiangalia mwenyewe target yake haikuwa labda ajifunge, lakini ndio football jinsi ilivyo, ili ufanye makosa wazibiwe, ndio yale pale yaliyotokea. Lakini kama mimi niko naye dogo bega kwa bega, bampa tu bampa, kakangu, niko naye sana na sio yule.
Bampa tu bampa. Moses Chasambi Simba Ulaya.
Ndio maana yake mshamba ile kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakangu. Mimi najiamini mno, wachezaji wangu nawaamini mno. Kwanza mpira unaopiga mimi nakuwa na enjoy sana. Unajua ukitaka kujua bro timu inapiga mpira, ukisafiri mikoani ndio utaona wachezaji jinsi wanavyopambana. Wanapambana hata ukija hapa kwenye uwanja wetu wa KMC, unaona watu wanapambana. Hiyo ndio Simba.
Uwanja wenu eh?
Au shakuwa wetu tena, uwanja wa nyumbani pale.
Uwanja wenu eh?
Uwanja wa nyumbani mimi sina wasiwasi nao kabisa.
Watu wanasema mtaondoka.
Hatuwezi kuondoka pale KMC.
Wanashinda bao 6-5.
Ah, si unaona bao zenyewe za Kanyela Mumo kaka bro, bao za Kanyela Mumo zikuumize wewe kichwa eh? Wewe bro, fuatilia timu zote ambazo zinazocheza na sisi. Tukizifunga unaona kabisa mishipa watu na watoka namna hii. Alafu kingine nakupa siri moja. Wenzetu watani nao wana bahati sana bro, sio siri. Bahati ya nini? Kuna baadhi ya wachezaji waliochezea kwao na baadhi ya viongozi waliobahatika kuwa kwao. Hata timu zao wanapokutana nao unaona kabisa kuna kitu gani. Sisi kwetu hii kitu haipo kabisa. Mchezaji aliyekuwa anachezea Simba Sports akiwa kocha labda timu pinzani au vipi, utaona anavobana meno mwanzo mwisho, na hata kama tukiwafunga unaona anakasirika kama kachinjiwa shingo, sijui mjomba wake sijui nani kakatwa. Yaani unaona ile, yani anakuwa ile.
Yupo kazini.
Lakini wenzetu watani wala utakuta hata kama kwa mfano hao akipigwa zile kocha utakuta anacheka. Lakini si unajua hiyo ndio ukubwa jinsi ulivyo. Simba itaendelea kubwa, na anachoomba tu wana Simba tuendeleze mshikamano wetu, tuendelee kuisupport timu yetu pasi na shaka inayote. Propera mashine, propera mashine, ladha Chasambi yuko imara, yuko fire, yuko moto. Huku tuna propera mashine ladha Chasambi, huku tuna drill mashine Elie Mpanzu, winga mbili hizo hatari kudadadeki shamba elewi hiyo.
Basi milioni tumalize. Wewe umeangalia mpira bila shaka ni kwa kipindi kirefu. Umewahi kushuhudia tukio lililotokea kwenye mchezo wenu na Fountain Gate, mwamuzi anakwenda mbio, kadi mbili juu, nyekundu na njano kwa pamoja,
Ile nimesha kushuhudia. Shashuhudia ilikuwa mwaka 82, ilikuwa Pan Africa si na nani ile nimesahau.
hapa hapa Tanzania?
Tanzania hii wengi walikuwa bado Mama Nya, Mama Jojoa, wengi walikuwa bado. Hiyo 82 Pan Africa hiyo golini, yani kwa miaka hiyo ambayo nilishuhudia mimi kipindi kile huko kulikuwa kuna mechi fulani nilishuhudia tena, ilikuwa si Karume pale, kama sio Karume shamba la bibi.
Refa akatoa kadi zote mbili kwa pamoja.
Kwa sababu ile sina kwa tayari sikashanijua mimi tayari pasi milioni na kashanionya. Unajua yule kipa alishaonywa na tayari alisha karibu mara mbili, bwana mimi safari nyingine tena sina tena kukusamehe na kuja hapa kiubaya ubwela.
Alishakupata nyingine mimi ubwela.
Sasa wakati anakuja alikuwa anajua kabisa naenda kummalizia nyingine ya njano afu nampelekea na moto ule. Kwa katoka kule akiwa tayari anaelewa kitu gani cha kukifanya. Kwa hiyo kama mimi ninachotaka kuambia watu wa football, na unajua sasa hivi mpira unajua bro umevamiwa. Mpira sasa hivi umevamiwa, kila mtu mchambuzi.
Kwa refa alienda kufanya ubaya ubwela.
Ndo maana yake kama huyu kwa vile ya hivi na hivi na shamkanya shafanya na nini, huyu anajifanya kama kunipanda kichwa. Na nataka kuangalia yule mwamuzi pamoja na kwamba yale yametokea, kuna dakika fulani sisi hakuzimalizia.
Mmefika 100 na zimeongezwa dakika 8, unasema hakumalizia dakika.
Hakuzimalizia. Hakuzimalizia. Muda wa nyongeza yule kipa akatumia dakika ngapi pale kutoka? Na hajaweka stopwatch yule referee. Lakini sisi huku tunalalamika, tunajua ndio This football brother. Kwa tunachukulia fair. Huwezi ukapiga kelele, ndio ukubwa wa timu. Timu yote kubwa hatutaki kupiga makelele, hizi kelele refa ziko kama hizi timu ndogo ndogo bado zinataka kufuata ule ukubwa wa Simba. Unajua mnyama Simba, na hasa naomba wana Simba ili wakae wazingatie, na endelea tena kuwakumbusha. Asilimia ziko 100. Tuzo Online asilimia ziko ngapi?
Mia za kufanyaje hizo?
Mara nyingi asilimia sisi tunahesabu ziko 100. Sasa ule mnyama Simba 75% huwa anapitia nyakati ngumu kupata kitoweo. Mnyama Simba 25%, 25% ndo anafanikiwa.
Kwenye 100%.
Hiyo wazee wetu waliliona wakalifahamu, ndo wakatupa jina sisi Simba Sports Club, wakijua kabisa mnyama Simba ndo staili yake. Kwa hiyo unachoambia wana Simba
Kwamba nyinyi 75% mtapitia mateso sana, 25% tu ndo mtakuwa mna furaha.
ndo mnyama Simba jinsi alivyo. Huyo ndo mnyama huyo.
Sasa si ndo nimeileta sasa kwa kwenu pia nyinyi kwamba kwenye mpira 75% mtakuwa hamna furaha.
Ai, kwenye mpira imeenda tofauti. Sababu ni mpira, lakini yule ni mnyama.
Sinaendana na mnyama.
Yule ni mnyama. Umeelewa? Yule ni mnyama. Hata mazingira anayoishi mnyama unaona. Lakini kwenye football hii sasa hivi imebadilika, ndio maana utakuta hata zamani na sasa hivi tofauti. Sasa hivi hapa na pale aeroplane, timu ya safiri na uso wa kima. Hata ukiangalia kwenye wachezaji wenyewe tofauti. Ukiangalia sasa hivi tuna wachezaji wenye quality ya hali ya juu, hata ile upambanaji wao, hata ile staili yao ya lile dimba la kati pale ile hivi. Yaani unaona kabisa kuna kitu ambacho wachezaji wanaele ule ubaya ubwela kwa watu, kila mtu anaelewa. Unaona kabisa haijaisha mpaka aishe.
Kaishe.
Yaani hata wewe mwamuzi mwenyewe unaona utamu, unaona simalize mpira sasa hivi hapa. Yaani lile burudani, sema watu wanashindwa kuelewa lile.
Kumbe muda mwingine marefa tu unakuta kanogewa na walizaji.
Bro, Simba tuna bro, Simba kujua kuna burudani nyie. Kama una stress zako na nini huko, labda umejichanganya umefanya nini? Ukija kuangalia burudani na Simba, bro, Simba bro kuna burudani.
Kwa wanaosema marefa wanakuwa wamezidiwa na mahaba wako sahihi.
Marefa
Kuzidiwa na mahaba, kuna muda anaenda upande wa Simba anaona kumbe ameona burudani zaidi.
kaka, Simba kuna burudani bro. Bro, unamjua kama mzalamu wa Simba? Yule ananenepa kwa ajili ya pira la Simba. Watu wanajua yule anapenda kula, yule hali hapendi kabisa kula. Yaani ile Simba ndo.
Ndio inampa mwili.
Simba ndo ananenepa. Kuna rais wa vitambi nafikiri mwenyewe anamuelewa Juma Mkamba. Yaani bro, Simba kuna burudani. Tunaye bro mmoja naye anaitwa Juma Mwagamaji, naye wa kamati ya roho mbaya. Bro,
Simba hiyo.
huyo kaacha kazi zake, kaacha hela, yani kaifuata Simba kwa ajili ya burudani. Lakini yeye anakwambia siku zote Juma Mwagamaji yupo Kariakoo hapo. Livingstone nafikiri na nini rais wa matairi mimi napenda kumuita. Ananiambia bwana, pasi milioni uwezo kaamini. Simba sijawahi kuvaa jezi. Yeye Simba akiaje kuvaa jezi.
Anaogopa, ana wasiwasi.
Apendi, anakwambia bwana mimi Simba mimi nitavaa, eti juzi ndo ananiambia nitavaa jezi mpaka nikisikia Fetoto kaja Simba acha ni Juma Mwagamaji.
Sema nao pasi milioni tumalize.
Anachoambia tu ana Simba zangu, dua zetu na mshikamano ndio kila kitu. Yalopita si ndwele, tugange ajayo, tuendelee kuisupport timu yetu, na nimeona tunacheza tena Jumanne KMC. Nachoomba tu wana Simba dua na sala tuendeleze pale pale, shaka tuondoe. Na nachomuomba mzee wetu wa Simba Tela Azim Dewji, nguvu zake, juhudi zake, mapambano yake kwa timu yetu ya Simba Sports, aendelee naye mzee wetu Azim Dewji, mzee wa Simba Tela. Yuko vizuri, yuko fine, yuko moto. Sio vijana wake tupo katika kuisupport timu yetu pasi na shaka yoyote, na matawi tuliopata bahati ya kuzunguka kwenda Tabora, Babati, Manyara, tuendeleze vile vile mshikamano wetu na dua zetu, tuendelee kuisupport timu yetu. Huyu akikupigia kelele bwana si hivi naye muulize, je, tarehe 20 kwenye draw ile ya makundi utakuwemo? Kwenye draw ile ya kupangwa uko na nani? Umo?
Chasambi.
Ubaya ubwela uko pale pale.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Hapa moja pamoja, kichwa cha nyoka kama kawaida, kibebi mzigo kakangu. Shamba ile.